Moja kubwa ya sisi kutokuwa walipa kodi, watu wa sadaka kanisani, ni kwa kuwa malezi yetu sisi tumeelewa katika hali ya kupokea misaada. Ndio kweli. Ndio maana sisi kulipa kodi na ushuru, hata kama hayo ndio tunayaona, ni wagumu. Mimi ni mchungaji, nifanya kazi ya uchungaji miaka 40, ni baba askofu. Unaona ujinga mwingi hata unayetazama nao unao. Kwamba sadaka unaita ni hawa wachungaji wapigaji hawa. Wanakula sadaka zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka katika makanisa ambayo yametoka Ulaya. Tulipokuwa na kuzaliwa, tuliona hey, kanisa limejengwa na kanisa limejengwa na Ujerumani. Hatuna utamaduni wa kujenga makanisa yetu wenyewe, tunajengewa na wazungu. Na hujui kwamba hata wale wazungu wale hao makanisa hawajengi, hela watoi mbinguni. Ni kodi. Nchi kama Ujerumani, 10% ya mapato ya nchi ya Ujerumani waliyatumia kujenga makanisa yao duniani. Lutheran imejengwa na kodi za Wajerumani. 10% ya taifa la pato la Ujerumani ilikuwa inakwenda kanisani. Nadhani hata sasa. Mapato makubwa ya nchi za Ulaya, Amerika, mimi bahati nifanya kazi na Marekani. Hapa kwangu miaka kama 17 iliyopita, Wamarekani wamekuwa kunipa dola 9,000 toka ndani ya nchi yao. Kwa hiyo wenzetu wale si wagumu sana kwenye mambo ya kodi na michango na kadhalika, ni maisha yao imeshakuwa iko katika damu yao. Sio kwetu. Unaweza kusifia mhubiri wa Ulaya, wa Ujerumani, hivi ana makanisa makubwa, hujui ni kodi, ni sadaka. Kule ujue fedha ni ajabu. Fedha ni tabia kubadilika. Fedha ukipeleka kwenye msiba inaitwa lambilambi. Si ndio baba? Ukipeleka kwenye mchango ya harusi inaitwa mchango. Ukipeleka sijui kwenye serikali inaitwa kodi. Ukija kanisani inaitwa sadaka. Lakini ni fedha ile ile. Ila misamiati tu huwa inabadilika, lakini ni fedha ile ile. Kwa hiyo wakati wowote kodi imekuwa mgogoro. Matozo na maushuru yamekuwa mgogoro. Ilifika mahala jamii ya Wayahudi iliwatenga watoza ushuru. Miongoni mwa tuhuma ambazo Yesu alipata nzito zilikuwa tatu. Ya kwanza, anakaa na wenye dhambi, na wale wenye dhambi wakachambuliwa. Unakaa na makahaba na watoza ushuru. Yaani wewe ukionekana na mtoza ushuru unatengwa na Wayahudi. Lakini Yesu akawaambia, tazameni watoza ushuru wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Hawa ambao mnawatuhumu kama watu wabaya, anasema Yesu katika Biblia, tazama wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haijaanza leo mambo ya ushuru na tozo na kodi kwa mgogoro. Yesu aliacha watu wanagombana, wanatengana kwa ajili ya kodi, ushuru na kadhalika. Lakini kuna kisa kimoja katika Biblia kikubwa sana katika Biblia kwenye swala la kodi. Kuna wakati nchi ya Israeli iligawanyika, nchi iliparaganyika ya Wayahudi. Ukisoma kitabu cha Samueli, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, baada ya Selemani kufa, mtawala wa tatu wa Wayahudi, kutoka Sauli akaja Daudi, Daudi Selemani kufa. Selemani alipokufa alimwachia uongozi mtoto wake Rehoboamu. Rehoboamu akaongeza kiwango cha kodi ili ajenge nchi. Akaongeza kiwango cha kodi. Akasema kutoka sasa kiwango cha kodi kitaongezeka. Kodi ilisambaratisha lile taifa. Kodi. Wazee wakasema, sikia bwana mdogo, ukiongeza kodi utaongeza hali ya watu kukuchukia. Ni vizuri ukaendeleza kiwango cha kodi ambacho baba yako alikuwa anawatoza watu. Usiongeze kodi kwa watu. Watu watakuchukia, watu watakuasi. Maandiko yanasema yule kijana akaacha kuwasikiliza wazee, akawasikiliza vijana wenzake. Vijana wakamshauri, ongeza kodi. Kama baba yako alikuwa anatoza 10%, wewe ongeza. Kama alikuwa sio na kidole kama nyigu, wewe ongeza. Kama akaongeza kodi nusu ya nchi ile. Makabila 10 yakaasi taifa lao, wakaanza nchi yao wenyewe.
Kodi. Kwa hiyo kodi ni mgogoro, tozo ni mgogoro wa kihistoria tuliukutaga, waliukutaga na sisi tutakuwepo. Tatizo sio mgogoro kuhusu tozo na maushuru, mnatatuaje? Sababu lazima watu watoe kodi, watoze ushuru, watoe tozo. Mnatatuaje? Njia za kutatua mimi nafahamu. Moja kubwa ni kuwaonyesha watu faida ya kodi yao. Moja, kwamba tumekusanya kodi, tumejenga shule, barabara, hospitali, tumeagiza madawa. Njia kubwa. Na pia watu wajione wanahusika na maendeleo ya nchi yao. Kwa pongezi nyingi wapewe walipa kodi na waambiwe kwamba kodi zenu ndio zimejenga barabara, zimejenga shule. Atakayeona barabara zinajengwa, shule zinajengwa, hospitali na kadhalika, akaendeleza maneno, kwanza kabisa ameasi imani ya Ukristo, sio MZEE wa Upako, ya Ukristo. Ndio, anakuwa sio Mkristo, ana lake jambo. Hakuna maendeleo bila kuchangia pato la nchi yetu kwa njia ya kodi, tozo na kadhalika. Kwa njia kubwa ni kutoa elimu ya watu, lakini pia kuwaonyesha watu vitendo, manufaa ya kile ambacho wanachangia. Manufaa. Hakuna asiyejua elimu ya mambo ya kodi kwa Watanzania ni bure. Mimi sasa hivi hapa nimenunua mnyama mmoja anaitwa Spike. Sio ndio gani? Yule bwana kaniuzia ile Spike dog popi, ameniuzia 200,000. Kaniuzia laki ngapi? Na hii ni wajibu ni hawa wachungaji huwa walipi kodi wake na MZEE wa Upako. Hawalipi kodi. Kodi gani? Sisi ndio walipa kodi bora, mstari wa mbele. Haya maji nimelipa kodi. Uongo? Huu umeme hapa nimelipa nini? Kodi na tozo. Si ndio? Si ndio? Bora mjibu. Sasa huyu bwana nimemtumia 200,000 yake. Hapo hapo nikamwambia shilingi ngapi huyu popi? Akaniambia popi nakuuzia 200,000. Huyu bwana anaitwa Furaha. Wananiambia mtandao wa simu. Sasa umetuma shilingi 200,000 kwenda namba 07 12 14 20 20 99. Ulimtumia Furaha Rwanda. Jumla ya makato ni shilingi 2,300 yote wanagawanya. Shilingi si 100 na ngapi na 20 ni tozo. Shilingi 1,000 na kitu VAT. Kumbukumbu namba hii hapa. Mchana huu saa 8 hii nimelipa, nimenunua popi shilingi 200,000, imekatwa tozo. Yule bwana anasema sasa hii naenda kutoa nilipe, nipe ile ya kukatia. Sasa nimeniuzia popi 200,000, nimekupa 200,000. Kila mtu ana wajibu wa kulipa kodi. Kalipe kodi ya serikali. Mimi nilikuwa 200,000 sasa nikata. Mimi nimeshalipa kodi, nimetimiza wajibu wangu. Na wewe nenda kalipe kodi ya serikali. Hao ndio Watanzania ambao watadai barabara na hospitali kiko kwenye kodi hawataka. Anataka mimi nibebe mzigo wake. Sasa huyu elimu yake ndio nimpe elimu. Kwa mimi nimeshalipa kodi yangu, nimepata shilingi ngapi? 200,000. Umepokea shilingi ngapi? 200,000. Kinachofuata, kuna tozo umpokea shilingi ngapi? 200,000. Unachokea 200,000. Basi kalipe kodi ya serikali.
Christopher. Mwadilifu sana.
Njoo soma Christopher. Njoo.
Mwadilifu sana Christopher.
Ni kuitii Biblia. Maandiko nasema anayestahili kodi kodi. Watu wa misamiati wataniambia MZEE wa Upako, hiyo sio kodi, hiyo ni tozo. Ni lugha tu, lakini ni kodi. Kodi au ni tozo, ni lugha tu hizo. Tusidhani na misamiati. Hizo ni lugha. Anasema Mtume katika Warumi, anayestahili kodi kodi. Tunafundishwa katika Biblia, anayestahili kodi.